Zaka za kazi, tupo live hapa kupitia Sports Arena Wasafi FM. Safi, sisi tuko vizuri hapa. Tumekuja kwenu bwana kupata ufafanuzi juu ya coach Dabo, maana yake tunafahamu ndio kocha mkuu wa Azam FC, lakini TFF wametoa taarifa kwamba Bruno ndio coach mkuu wa Azam FC. Pengine hii imekaaje, Zaka za kazi? Naomba utufumbue hapa katika hili.
Yusuf Dabo aliajiriwa na Azam FC kama kocha mkuu, wa Azam FC. Na Bruno Ferri aliajiriwa na Azam FC kama kocha msaidizi.
Ndio.
Wakati wa kuajiriwa mikataba ilisainiwa hivyo, na hata matangazo tuliyotangaza tuyatangaza hivyo, taarifa tulitoa hivyo. Lakini ikaibuka kitu kingine hapa katikati kwamba kanuni za Tanzania za kocha kuwa kwenye timu ya ligi kuu kama kocha mkuu, anatakiwa aidha awe ana leseni ya diploma A ya shirikisho la soka la Afrika CAF, au ana leseni ya UEFA Pro License ya shirikisho la soka.
Yeah.
Kama akasoma Ulaya basi barani Ulaya, kama akasoma Amerika Kusini basi ile ya Amerika Kusini, ni hivyo.
Ndio.
Sasa Dabo ambaye ni kocha mkuu ana leseni ya UEFA A, yani ya diploma A ya UEFA, ambayo Tanzania ni ndogo. Yani kiwango cha mahitaji ya kufundisha mpira Tanzania ni makubwa kuliko diploma kubwa kuliko zote zinazotolewa barani Ulaya. Si unanielewa? Kwa sababu kwenye mpira diploma, kwenye ukocha diploma ndio cheti cha ndio, yani diploma A ndio diploma kubwa kuliko zote zinazotolewa. Baada ya hapo unakwenda kwenye pro license ambayo yenyewe sio diploma, na pro license haifundishi sana ufundi wa mpira, inafundisha management ya mpira, kwa sababu walioanzisha pro license ambao ni UEFA Ulaya, kwao makocha pia ni mameneja. Ukiwa kocha unakuwa manager wa club, kwa hiyo unafanya shughuli zingine nyingi za kiutawala. Kwa hiyo wakaanzisha kozi ya pro license kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kuwa manager bora baada ya kuwa una diploma A ya UEFA kama kocha. So Tanzania tunataka tuwe na pro license, ni jambo zuri kwa sababu sisi tuko level ya juu sana, tumefikia juu sana. Kwa hiyo Dabo akawa hatoshi pale kutokana na hizo kanuni. Tulipopeleka majina TFF na kugundua hilo baadaye, basi tukamuorodhesha Bruno Ferri kama kocha mkuu na Yusuf Dabo kama msaidizi, kwa sababu cheti chake cha UEFA A hakitoshi. Na lakini wakati huo tunapeleka kile cheti kilikuwa bado hakijafika mkononi, kwa hiyo vilipelekwa vyeti vingine ambavyo vipo, tukiwa na matumaini kwamba tutapeleka, tutakwenda, kwa sababu dirisha la usajili linafungwa Agosti 31. So taarifa imetoka jana kwamba kinatakiwa immediately, vile vyote havitoshi, na ndio maana akasema not allowed. Tumepeleka na kile cha UEFA A ambacho TFF wameshakipokea na wanajiridhisha, kwa sababu ile ni taasisi kubwa ambayo lazima ijiridhishe kwamba hiki cheti ni chenyewe kweli au kina shida au magumashi, kwa lazima wajiridhishe nacho. Japo CAF wamesha kiapprove. Kwa hiyo kwenye mashindano ya CAF cheti cha Dabo kimeshafikishwa, lakini TFF kwa sababu kilichelewa kuwafikia na wenyewe wanakipitia, wakimaliza itaandikwa pale cleared, itaandikwa pale allowed na atakuwa vile, lakini atasimama kama msaidizi kwa mujibu wa kanuni za kuendesha mpira wa Tanzania.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.